Ya leo, ugumu wa mchezo tuanzie, ulikuwa wapi?
Safi sana. Nafikiri ugumu kwa kwanza na nadhani mnapokuwa mnaposhare uwanja mmoja timu mbili, huo ni ugumu wa kwanza. Lakini ugumu wa pili, mnapokuwa mmetoka kwenye mechi, mmepoteza, maana yake mnakuwa na haraka ya kupata matokeo. Ukiangalia hii mechi kwa kiasi kikubwa ni kama tumeicontrol sisi toka kipindi cha kwanza. Tulikuwa na nafasi nyingi. Sasa ule uharaka wa kupata goli na ukomavu wa wachezaji ni vitu ambavyo kwa vinapishana. Yaani kama timu inafikisha mpira kwenye lango la wapinzani, ile ni advantage. Sasa umaliziaji ndio hiyo tunasema tunataka utulivu. Nadhani kilicholeta sana ni ile kwamba tunataka kushinda, tunataka kushinda, tunataka kushinda. So ule utulivu unatoweka kikosini kadri muda unavyokwenda, mnatoka kwenye mipango yenu, kwa sababu mnakuwa sasa mnawaza tu kwamba hapa kinachohitajika tupate goli, umeona? Sasa huo ndio ugumu general.
Sawa, naenda kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Pamba Jiji mwalimu. Ni Jumamosi tu hapa, pengine tutegemee kuona kitu cha tofauti kwenye mechi dhidi ya Pamba.
Yeah, ni mechi ngumu. Mechi dhidi ya Pamba ni mechi ngumu. Tunachoweza kusema tu ni kwamba at least unaona performance kama hii ya leo kuna kuwa na namna ya kuanzia. Kama timu inaweza ikafanya pressing ya namna hiyo iliyofanya, si ndio? Then tunaweza tukafanya marekebisho kwenye eneo la umaliziaji. Lakini ile ni mechi tofauti na hii. Pamba ni timu ambayo iko strong. Lakini kwa sababu tunatumia uwanja huu wa nyumbani na tutacheza tuko hapa, tutaweza kusafiri. Tutaona ile nguvu ambayo tuko nayo ya kutokusafiri tunaitumiaje kwenye mechi kama hii. So ni swala la kuongea na wachezaji, ni swala la kufanyia marekebisho ama masahisho kwenye eneo la finishing, tuone tunatekeleza vipi ili tunapata vipi point tatu. Inawezekana. Mnaiona nature ya ligi jinsi ilivyo. Timu zote ambazo zimecheza leo ni kama zimetoka sare, si ndio? So huo ni ugumu tu wa ligi. Anayeongoza ligi ana pointi 7, si ndio? Then sisi tuna pointi 5. Bado kuna ugumu. Mnaweza kuona ligi ni kama iko balance ukitoa wale wakubwa. So sisi haiwezi kutunyong'onyesha sana kusema kwamba labda tuko mbali au tumepoteza. No, no, tutaendelea kupush. Ligi ni marathon, hatuko kubaya. Tutapush afu tutapata faida.
Sawa mwalimu, umefundisha biashara, tukaona timu ikawa kwenye kiwango bora, Geita, Tanzania Prisons pia ulitoa timu kwenye kiwango bora sana. Wengi wana mategemeo hususan wana Dodoma ya kuona kwamba Amani Josia huko alipopita pia aliweza kufanya vizuri. Mategemeo yako kwa timu ya Dodoma Jiji?
Mategemeo yangu ni kwenye kichwa changu ninachokiwazia ni namna ambavyo tunaweza tukaitengeneza Dodoma Jiji ikawa inashinda kiwepesi, ikawa inapata magoli kiwepesi, lakini na kucheza mpira mzuri kama ambavyo ulivyosema timu nilizotangulia. Nadhani tutakuwa baada ya mechi ya Pamba tutakuwa na mapumziko hapa kidogo ya takriban mwezi mzima. Sasa hapo ndo tutaingiza kitu. Kwa muda ambao nimekuja kwenye timu, nimeingia katikati ya ligi, huwezi kufika ukabadili baadhi ya vitu technically utavuruga timu, si ndio? Lakini kwa sababu kuna mapumziko hapa ya takriban mwezi mzima, ninaamini kuna vitu tutaviingiza. Dodoma ita improve, itaweza kufanya vizuri hata zaidi ya hivi. Hapa sasa hivi inafanya vizuri, lakini ninaamini itafanya vizuri zaidi ya hivi. Ni timing tu ya muda unaokuja, tuvute subira tu.
Licha ya matokeo mabovu kocha, umepoteza game ya kwanza, lakini leo umeangusha pointi 2. Bado mashabiki wanaendelea kukuunga mkono. Sasa kwenye mechi inayokuja dhidi ya Pamba, ni yapi maneno yako kuweza kuwapa hamasa wa mashabiki wa klabu ya Dodoma Jiji?
Mimi maneno yangu kwa wanazi wa Dodoma Jiji ni kwamba Dodoma Jiji.
Kuchukua alama tatu, lakini vile vile sisi tulikuja malengo na dhamira yetu kuchukua alama tatu. Tumekosa tatu, tumepata moja, tunarudi kujipanga kuangalia ratiba mbele inasemaje.
Sawa. Mwalimu, ukiangalia mchezo wa kwanza na Mashujaa ambao mlitoa sare, baada ya hapo mkaja kushinda dhidi ya Fountain, kikosi kinazidi kuimarika siku baada ya siku. Pengine kuwepo kwa vijana wengi ndio sababu ya kikosi tunaona kinaimarika hivi siku baada ya siku. Mtibwa watu wanaona kama inaweza ikawa kama ile iliyopita.
Yeah, almost, kwa sababu sisi falsafa yetu hapo kutumia vijana lakini pamoja na experience player. Unaona watu kama kina Coast, kina nani Oscar Masai, kina Eric Kiarusi pamoja na wengine, hao ni experience player, lakini tuna young player wengi, tunaamini kutoka kwao kwa sababu tuna develop. So we have big version kutoka kwao na tunaamini kwamba wataenda kutupa kitu.
Mechi ya nne ukiongoza kikosi cha Mtibwa Sugar, mwalimu, pengine unaiona Mtibwa ikiendelea kusogea kwa kiasi gani kwenye ligi?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, lakini hope so, naamini tutaenda kufanya vizuri. Bado tutafanya vizuri kwa sababu nafasi bado ipo, mechi tunazo nyingi, tunaenda kukaa katika kiwanja cha mazoezi kuangalia katika mapungufu yetu na kuhakikisha tunafanyia kazi, tunakuwa bora katika michezo inayofuata.
Shukrani mwalimu.